Mtukufu wa Ramadhani ni kwa wote. Ninyi mnakuwa mmefunga kwa niaba yetu sisi ambao tunakuwa tukufunga. Lakini mkiomba amani, mkiomba mafanikio, huwezi kufanikiwa peke yako. Mafanikio, ukifanikiwa na jirani yako anafanikiwa, au sio? Ukianguka unaanguka naye. Ni mtu ambaye mpumbavu tu ndiye anafikiria atafanikiwa peke yake. Sasa mimi kama mbunge wenu ambaye ninyi kazi ya ubunge nimepewa na ninyi, au sio? Hii ni kazi ambayo inatokana moja kwa moja na wananchi. Wananchi kama hawataki, huwezi kuwa mbunge. Piga geuza, hata watu wangekuwa msema maneno gani, kama wananchi wameshaamua ndio napewa kazi hii. Lakini pia kuna misemo ya Kilatini kwamba vox populi vox Dei, maana yake sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huyo anazungumza kwa kupitia nyinyi, sisi binadamu, au sio? Tunapokuwa na halaiki kama hii, tunajua kwamba Mungu yuko katikati yetu. Mungu yeye tunajua kwamba yupo, lakini Mungu hana rangi, Mungu hana jinsia, Mungu hana saizi. Tunajua Mwenyezi Mungu ni mkuu wa yote. Kwa hiyo naomba nishukuru sana. Mimi nimefarijika sana sana na hayo mawazo mazuri ya hao watoto ambao nimesikia kwamba kuna changamoto za watoto yatima. Itabidi sasa nimwagize katibu wangu kwanza tufanye utafiti, tufanye sensa, tujue watoto wako wangapi hapa. Na inakuwa kuwaje kwamba watoto tunafikia hali ambapo sasa Muleba, na mimi kama mbunge hapa inakuwa ni changamoto yangu moja kwa moja, au sio? Kwamba inakuwaje watoto wanatangatanga hapa, sisi tunakula na kusaza, lakini watoto wengine ni wahitaji. Kazi hii tuko pamoja, Sheikh Nurani nimekusikia, lakini tuifanye kama ulivyotufundisha kwa akili, tujipange, tuwe na mipango kusudi kazi yetu iwe na tija. Akina mama mpo? Na sisi akina mama,
Hata na Mtume nadhani alitupa nafasi yetu maalum, au sio? Hata wakati mwingine nyinyi mnatupokonya nafasi hii, lakini ilipokuja kwenye kuwaenzi wanawake na kuwapa nafasi yake hakutusahau, na ndio maana tuko hapa, kwa sababu sisi ndio walezi. Sitaki kuwachosha na maneno mengi, naomba muondoke na salamu moja tu, sambaza upendo, kwa sababu mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi wa kujitayarisha katika udhaifu wa binadamu, kujikumbusha yale mapungufu. Tuna pamoja na akili nyingi, wakati mwingine akili nazo zinaweza zikatuponza. Lazima tujue kwamba bila upendo hatutaweza kuyatimiza yale ambayo kwa mwezi mzima tulikuwa tunafunga. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana, nchi yetu ina amani. Niwashukuruni sana. Mimi ni mbunge wa Muleba Kusini, lakini kule Dodoma, kule Dar es Salaam, Muleba Kusini ni mahali ambapo panafahamika sana. Rais wetu Magufuli tulimpisha kwa kura nyingi sana hapa. Kwa hiyo naweza nikaletea salamu kwamba serikali naona inachapa kazi, na kama hamjapata taarifa, barabara yetu ya kwenda hospitali yetu ya Rubya imo kwenye budget. Kama hamjapata habari, mitaro yetu ya kwenda Buhimba iko kwenye budget. Kama hamjapata habari, nadhani hospitali sasa hivi akina mama madawa angalau afadhali, au sio? Sasa yote hayo tunamshukuru Mungu kwa sababu hapa Muleba sisi ni watu wa maendeleo. Sheikh Nurani ameshatufundisha sisi ni watu wa akili, au sio? Hapa kuna mbinde mbinde za watu kuja kutuletea kampeni za fitina hapa na kutugawa. Hapa tuko pamoja, tunasherehekea pamoja. Kwa hiyo kwa hayo nawashukuru sana, nasema asalamu alaikum.